Mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Afya inajitahidi vilivyo kupambana na maambukizi ya maradhi ya malaria ambayo yanawaathiri wengi wakiwemo watoto na wanawake wajawazito kwa kiwango kikubwa. Hii leo jana ripoti ya afya iliweka wazi hali ilivyo kuhusu maambukizi ya malaria na njia zinazotumika kuhakikisha ugonjwa huo hauangamizi Wakenya, licha ya kuwepo kwa sakata ya neti ya shilingi bilioni 3.7 katika mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA.
Ugonjwa wa malaria ni moja ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi humu nchini, huku asilimia 30 ya Wakenya wakiwa katika hatari ya maambukizi. Kulingana na ripoti iliyotolewa leo kuhusu afya nchini, wanaoathirika sana ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Ripoti hiyo imelenga sehemu mbili muhimu za kuhakikisha maambukizi yanapunguzwa: utumizi wa neti za kuzuia mbu zilizotiwa dawa na dawa za kuzuia maambukizi makali. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 54 ya familia zina angalau neti moja ya kuzuia mbu iliyotiwa dawa, huku asilimia 37 ya familia zina angalau neti moja kwa kila watu wawili. Asilimia 17 ya familia zina angalau neti moja iliyotiwa dawa, lakini haitoshi wanafamilia, huku asilimia 46 ya familia zikikosa neti zilizotiwa dawa hata mmoja. Familia nyingi zilizo na neti zilizotiwa dawa hupokea kutokana na kampeni kwa asilimia 72, asilimia 10 na asilimia 1 kutoka kliniki za wanawake wajawazito na kliniki za watoto za kupata chanjo. Asilimia 11 hununuliwa sokoni au madukani. Idadi kubwa ya neti zilizotiwa dawa husambazwa mashinani kwa asilimia 79, huku mijini ikiwa asilimia 50. Utumizi wa neti za mbu zilizotiwa dawa uliongezeka kutoka asilimia 5 mwaka 2003 hadi asilimia 43 mwaka 2022.
Nearly 54% of the households, more than 25 million Kenyans at least have one net. And that is good because then we can be able to ensure protection of under 5 children and the pregnant women.
Ikizingatiwa kwamba wanaoathirika sana na malaria ni watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 na akina mama wajawazito, ripoti hiyo imeweka wazi kuwa asilimia 51 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 walilala ndani ya neti iliyotiwa dawa usiku kabla ya utafiti huu kufanywa, huku asilimia 45 ya kina mama wajawazito wakilala ndani ya neti iliyotiwa dawa usiku kabla ya utafiti huu kufanywa. Mbali na neti hizo zilizotiwa dawa, kuna utumizi wa dawa za kuzuia na kupunguza makali ya maambukizi ya malaria. Ripoti hiyo imeangazia dawa ya aina ya SP Fansidar, haswa katika maeneo ambayo dawa hiyo inatumika. Utafiti huu kuhusu ugonjwa wa malaria na njia za kuzuia maambukizi inajiri wakati ambapo KEMSA inakabiliwa na sakata ya shilingi bilioni 3.7 ya vyandarua vya kujikinga na malaria. Wakati huo huo, ripoti hiyo imeangazia chanjo miongoni mwa watoto, ikitiliwa maanani kuwa chanjo ni muhimu sana kwa kuwalinda watoto dhidi ya maradhi tofauti tofauti. Ripoti hiyo imeashiria kuwa mwaka 2022 watoto 8 kati ya 1 wenye umri wa kati ya miezi 12 na 23 walipata chanjo muhimu sana tangu walipozaliwa.
Fully vaccinated child at 80%. But how we wish that it could be able to have a more sharper upward trajectory so that we don't leave any child behind.
Na tukisalia masuala ya chanjo, kufikia sasa asilimia 30 tu ya Wakenya ndio wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, licha ya hamasisho iliyofanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya tangu kuchipuka kwa maambukizi hayo mwaka 2020. Nuru Abdulaziz, NTV.